Hii ya kwenda mbinguni. Moja kabisa ni kujitofautisha na wenyeji wa dunia hii. Uwe tofauti. Some Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa 17. Hali ya kimwili sasa uhame uende kuishi Masebele huko ndani ndani kusipokuwa na wengine. Hamna kumaanisha hivyo. Anamaanisha utoke kati yao kifikira. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe nao wao wanapokimbizana kwenda kule wanakoona kwao ni faida, wewe nenda upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye kazi za kijamii ukutane nao na muendelee nao, lakini mtazamo uwe tofauti. Lakini imefika sehemu watu tumeshindwa kutofautisha ni yupi huyu na huyu ni yupi. Maana tukiangalia kwenye mtazamo wa maisha yake inapoitwa leo, yanaonekana yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile sasa kumtofautisha huyu na huyu, maana kuokoka ni kubadilisha staili ya maisha. Yale ambayo ulikuwa unaishi kule unabadilisha. Ulikuwa una tole mfano, labda ulikuwa unavaa nguo ambazo sio salama sana kwenye maisha tunayoishi. Unapokuwa umesema sasa nimekubali kumpa Yesu maisha, ubadilishe mtazamo ili watu tukutofautishe, ili watu wanitofautishe na wengine. Lakini kama itaonekana ulivyokuwa kule kabla na leo tena uko vile vile, watu watashindwa, huyu mtu tumweke eneo lipi? Maka watashindwa kujua wewe uko upande gani, make hauna utofauti. Yawezekana hata kwenye usemi bado uko kwenye eneo lile lile. Angalia ubaya. Yaani mtu anaamua kusema sasa, ngoja nilikuwa na kahela kadhaa nikapeleka hata Muhimbili angalau niendelee kuishi, siku zisogee sogee kidogo. Hiyo yote ni katika hali ya kupambania uhai. Lakini kule Biblia inasema tutapata uzima. Yaani uzima ni uhai au maisha yasiyokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu cha thamani kwenye maisha. Hivi tunavyokutana navyo huku duniani vyote vinabaki kuwa tulele, ni vitu ambavyo tunakutana navyo tu, lakini hata kama ungefaidi kuvipata vyote kwa pamoja, bado Biblia ishasema itamfani. Kwa hiyo nikuhamasishe kwenye eneo la kuendelea kukumbushana kwamba tukubali kuwa wasafiri. Safari tunayoipita, tunapita, kuna wenyeji, na wenyeji wa mji huu au wenyeji wa dunia hii ni mapambo mbalimbali ambayo unakutana nayo, na niye na malengo kwenye safari tunayokuwa nayo, haya mapambo unayokutana nayo yanatamani kukukwamisha. Mwake mwasisi wa mapambo hayo anajua mbinguni pakoje, na kama kuna mtu mwenye wivu duniani wa kwanza ni Shetani. Yaani anafahamu mbinguni kuna kitu cha aina ipi, kwa hiyo asingependa na wewe uendeko, maka anajua kuna furaha iliyokoje kule, na yeye anapambana na amua kuleta vimapambo mapambo fulani, niye na malengo, anatamani kuona hauendi. Yaani kuishi maisha ya wenyeji kama msafiri sio salama, kwa kuwa ulishaamua kumpa Yesu maisha toka moyoni. Hebu kataa kukubali kubaki tena kama mwenyeji wa dunia hii. Wenye dunia hii acha wabaki na dunia hii, wewe useme mimi nimeamua. Maana nafahamu ni kwa kiwango kipi umetumika kwa Mungu na nia ya utumishi unaofanya kinapoitwa leo. Umehangaika kwenye eneo la kujenga nyumba hii ambayo tunaabudia, kuna mambo mengi umefanya. Sasa hayo yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya utumishi, eti mwisho wa siku ambie ndugu, kipindi unafanya yale yote, mimi nilikuwa sina taarifa na wewe. Hebu angalia hayo maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nifike sehemu tuhamasishane kwenye eneo hili kusema sasa, kutu tu mapambo mapambo shetani unavyotuonyesha kwangu, siko tayari kukubaliana nako. Naenda zangu mbinguni kwenye mji ambao hata walio kwenye miji mikubwa hapa duniani watashangaa. Inasemekana tutoke kati yao, tukatengwe nao, tujitofautishe nao, tusifanane fanane nao, wao wawe upande wao na sisi tuwe.